Why are you losing?
Katalabandelebus.
Labadosha, I don't know where the devil has tied you.
Rebebebebebe.
What is your business? Is it that house? Is it that car?
Yes.
I release it in the name of Jesus.
I receive it.
I release your car. I release your house.
Receive it. I receive it.
I release your baby.
I receive it.
I release.
Uaminifu wako ni wa kweli, uwezo wako wadumu milele, baraka zako hazina ukingo. Wewe ndiwe Yahweh. Japo nipitapo kwenye bonde la mauti, sitahofu wote.
Fanya hivyo umenipaka. Fanya hivyo vizuri.
Umenipaka mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kinafurika.
Kikombe changu unache waanda.
Waandaa meza mbele yangu.
Ukiingia kanisa lolote la Kikristo ukakutana na upuuzi kama huu,
Ukinielewa jioni ya leo,
If you understand me this evening,
utatoka na nguvu mpya, utatoka na ujasiri mpya, utatoka.
you will come out with the new renewed power. You will come with new strength.
fanya mpango unyanyuke uondoke kwenye hilo kanisa, maana kumejaa upuuzi, kumejaa ujinga, hamna lolote linaloendelea hapo, ni ujinga, ni uzinzi na uasherati. Hivi kwa nini wanawake wa Kikristo mnashindwa kujiheshimu? Kwa nini wanawake wa Kristo mnashindwa kujistiri? Kwa nini mnashindwa kuvaa, mvae vizuri wakati wa kwenda kanisani? Mbona wanawake wa Kiislamu wanavaa vizuri tu wakati wanaenda kanisani, hata kama wanafanya madudu nje, lakini wakati wa kwenda msikitini mbona wanajistiri? Mbona wanavaa vizuri? Nyinyi wanawake wa Kristo mna shida gani? Suruali za nini kanisani? Mbona tunaongea na nyinyi wachungaji ambao mnaruhusu haya mambo, mna shida gani? Mtakuja kudaiwa damu za watu ambazo mnachezea nyie. Upumbavu gani anahubiri hapo? Amevaa suruali na sio kuvaa suruali, bado kanyanyua shati kachomeka kwenye kiuno hivi. Anahubiri nini? Ujinga, upumbavu tu hapa. Tofauti na baa hapa ni wapi? Mbona mnaichezea dini? Yaani mbona mnauchezea Ukristo mpaka tunashindwa kuutetea? Mbona mnaongeza ujinga? Sasa hapa anahubiri nini? Hata Roho Mtakatifu anashuka kutoka wapi?
Haya vimini, suruali kwa wanawake. Leo hii shetani amewaambia wanawake ya kwamba hata wao wanaweza kuvaa suruali, na tena amewadanganya, amewaambia ya kwamba ziko suruali za kike na za kiume.
Ume. Unataka utaki, ziko suruali za kiume na ziko suruali za kike. Suruali ya kiume haina hipsi, suruali ya kike ina hipsi. Suruali ya kiume kifuniko cha zipu kiko mkono wa kushoto, suruali ya kike kifuniko cha zipu kiko mkono wa kulia.
Ninaposoma maandiko sioni mahali ambapo Biblia imemtaja mwanamke akiwa amevaa suruali, isipokuwa ninaona suruali ni vazi ambalo linamtambulisha mwanaume. Hebu tusome kitabu cha Danieli. Ametupa roho yake ambaye ndiye sauti yetu ndani yetu inayotupa masharti ya kuenenda. Kitu kilichomuumba hakiwezi kikampa masharti aliyekiumba ya kwamba niumbe hivi ama nienende hivi ama nataka kwenda hivi. Watu wanapotengeneza simu, wanapotengeneza roboti, wanapotengeneza vifaa, wanavielekeza namna ya kutenda. Lakini leo hii tunashuhudia kanisa zinatungwa katiba, zinatungwa kanuni ambazo zinakuwa juu kuliko hata neno la Mungu. Nimekuja kukupasha habari njema ya kwamba kama usipokubali kufuata yale Mungu anayoyataka, nataka nikwambie mwanadamu, unatumikishwa na roho ya dunia ambaye ni shetani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii tunashuhudia utakatifu usio utakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba wanaojifanya wataua kwa nje, lakini ndani yao wanamkana huyu Mungu aliyowaumba. Uko utakatifu ambao hata makanisa ya leo hayahubiri. Wanasema jamani, tuache dhambi. Wanasema jamani, tuishi maisha matakatifu. Lakini bahati mbaya, kwa sababu shetani amekwisha zimisha nia zao, amekwisha zimisha nuru ya Mungu ndani yao, hawaelekezi watu ya kwamba utakatifu ni nini, ama kuacha dhambi ni nini, ama dhambi ni nini. Na nataka nikwambie ya kwamba neema ya Mungu imefunuliwa ili kututoa katika dhambi, na neema ya Mungu kazi yake ni kuidhihirisha dhambi ni nini.
Amen.
Utakatifu ni mwili na roho. Utakatifu ni nje na ndani.
Mwonekano wa nje lazima uendane na kile kilichoko ndani. Tunapokuja kuangalia ya kwamba huyu mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, lakini nje yake Yesu asifiwe, tunatambua ya kwamba kilichoko ndani yake sicho cha Mungu, bali ni cha Ibilisi Shetani. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 34, maandiko yanasema, tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mmewe. Anasema yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Kwa hiyo kumbe utakatifu ni mwili na roho. Achana na hawa leo ambao wanasema ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ndizo injili za sasa ambazo tunazisikia ya kwamba Mungu hatazami mtazamo wa nje, yeye Mungu anaangalia moyo. Wanena vema, lakini leo nataka nikufahamishe ya kwamba Mungu anatazama nje yako na ndani yako, ya kwamba vipate kuwa safi, vipate kufanana naye, ili uitwe utakatifu. Utakatifu haujakamilika isipokuwa mambo mawili: nje yako ipate kuendana na ndani yako. Yule Yesu uliyemkalisha moyoni lazima akufundishe namna ya kuvaa, lazima akufundishe namna ya kuonekana, lazima akufundishe namna ya kuenenda, lazima akuondoe katika kuipenda dunia, moyo wako umwelekee kumpenda yeye. Na tunapompenda yeye, hapo ndipo tunampendeza yeye, miili yetu inampendeza yeye, roho zetu zinampendeza yeye, hata utu wetu unamuinua yeye, kwa sababu yuko ndani yetu. Wakorintho wa pili sura ya 7 na mstari wa kwanza, maandiko yanazungumza, yanasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Anasema na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Ina maana kumbe uko uchafu wa roho, lakini pia uko uchafu wa mwili. Kazi ya Mungu ni kutukamilisha sisi kwa kuondoa huu uchafu wote wa mwili na roho. Anasema tujitakase dhidi ya uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu. Tunatimizaje utakatifu? Kwa kuondoa uchafu wote wa mwili na roho, kwa kuondoa uchafu wote wa mwili na roho. Hapo ndipo tunahesabika ya kwamba sisi, mimi na wewe, ni wenye kumcha Bwana.
Amen.
Sasa nataka nizungumze na wewe ya kuwa kanuni ya ulimwengu wa roho ni kwamba uovu huanzia ndani ya moyo na hapo baadaye ndipo hudhihirishwa mwilini. Kanuni ya mambo ya ulimwengu wa roho hii inaenda kinyume na hao wanaosema ya kwamba Bwana huangalia moyo. Ni kweli anauchunguza moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kwenye uovu, ndani ya moyo ndiko kwenye chemichemi. Ina maana chochote kinachoonekana nje kilianzia moyoni. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu hawa wanazungumza kauli wasioelewa maana yake. Wanajua kabisa ya kwamba ni kweli Mungu anaangalia moyo, kwa sababu Mungu anaangalia kiini cha dhambi ni nini. Sasa kiini cha dhambi ni moyo wa mtu. Ili uovu uitwe uovu, ulianzia katika mawazo, ulianzia katika fikra, ulianzia ndani ya moyo, na baadaye ndipo mtu akaja akautenda ukadhihirika wazi wazi na sisi tukauona.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mathayo Mtakatifu sura 23. Mathayo Mtakatifu sura ya 23 na ule mstari wa 25. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, Safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yako nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani yenu mmejaa unafiki na maasi. Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, viongozi wakuu wa Torati ya Musa, waliokuwa wakifundisha Torati, waliokuwa wanahubiri kama ninavyohubiri, waliokuwa wanawaelekeza wana wa Israeli sheria za Mungu. Anasema ninyi Mafarisayo, nimeshuhudia unafiki ndani yenu. Unafiki upi? Ya kwamba Mafarisayo wanasafisha nje ya kikombe, lakini ndani kuna uchafu. Kumbuka nimekueleza ya kwamba Mungu anasema tujitakase nafsi zetu dhidi ya uchafu wote wa mwili na roho, ndani na nje. Na ndicho kitu Yesu anazungumza ya kwamba hatupaswi kusafisha upande mmoja, bali tunapaswa kusafisha kiini ambacho tukisafisha hicho hata nje yetu inakuwa safi. Yesu anatoa kanuni ya usafi, kanuni ya utakatifu. Anasema, ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe. Ina maana kumbe kama ndani ya kikombe kukiwa na uchafu, basi ni dhahiri ya kwamba hata nje, hata kama pameonekana pamesafishwa, bado ni kuchafu. Mimi nikuulize swali, mkazi wa mahali hapa, ni nani ambaye anaweza kuletewa kikombe cha maji ya kunywa? Ameagiza maji ya kunywa, halafu kwa nje panaonekana pengine kuna matope, halafu ndani kuna maji, halafu mtu anayekuletea maji anasema haya maji ni masafi, kunywa. Hivi kweli unaweza ukanywa? Sasa ndivyo Mungu anavyotuona sisi pale tunaposema ya kwamba ndani yetu ni safi, halafu anapotazama nje yetu anaona uchafu, anatushangaa. Pale tunapoamua kumtolea Mungu ibada, tunaposema tukaimbe ama tukaabudu mbele za Bwana, lakini bado nje yetu ni chafu, Mungu atatushangaa, kwa sababu kama ndani haijashughulikiwa na kusafisha, bado nje pia haijasafishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeremia 17:9 anasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Anasema mimi Mungu na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha matendo yake. Ina maana yale matendo yanayoonekana nje yalianzia ndani, nayo ndiyo Mungu anayomlipa mtu. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Tunajifunza jinsi roho ya dunia inavyotenda kazi katika kanisa. Na nimekwambia kwamba roho ya dunia inatenda kazi katika kanisa kupitia mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba. Sasa ninaomba nizungumze na wewe kwa habari ya mavazi haya ya kikahaba, halafu nikueleze ya kwamba mavazi haya ya kikahaba ni ya namna gani ambayo watu wa leo, waimbaji wa leo, mitume wa leo, wainjilisti wa leo hawataki kuyasema, hawataki kuyakemea. Wao wanayo, wateule wao wanao, washirika wao wanayo, na hata wale wanaowaongoza wanayo. Mithali sura ya 7 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema, maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Na tazama, mwanamke akamkuta huyu kijana aliyetoka nyumbani kwake jioni, akaishika njia, akamkuta huyu mwanamke ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Kuna uhusiano kati ya kile ambacho Biblia inazungumza ya kwamba mavazi ya kikahaba na uelevu wa moyo. Ina maana mavazi haya ya kikahaba yamezalishwa katika uelevu wa moyo, lakini uelevu huu sio wa Mungu bali wa Shetani kupitia dunia. Kitu ambacho nataka kukuonyesha hapa ni haya mavazi ya kikahaba, na nataka nizungumze kulifahamisha kanisa la leo ya kwamba mavazi ya kikahaba ni mlango mkubwa wa mashetani kuwashambulia watu.
Hata kama haujui, basi ninakufahamisha hili leo ya kwamba mavazi ya kikahaba ni mlango mkubwa wa mashetani kuwashambulia watu. Kiuhalisia, mavazi yanamtambulisha mtu yeye ni nani. Kiuhalisia, mavazi yanamtambulisha mtu yeye ni nani. Kwa mfano, kibiblia yako mavazi ya kifalme. Hebu tuangalie kitabu cha Esta sura ya 6. Kitabu cha Esta sura ya 6, tusome na ule mstari wake wa 8. Na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani. Ina maana hapa kuna mavazi ya kifalme ambayo mfalme akivaa yanamtofautisha na mwananchi wa kawaida, yanamtofautisha na mtu wa kawaida. Kwa hiyo kumbe yako mavazi ambayo mtu akiyavaa yanamtofautisha mtu na mtu. Mavazi ya magunia yalikuwa maalum kwa ajili ya kuombolezea. Yona sura ya 3 na mstari wa 7 na wa 8. Tunazungumza tunasema ya kwamba kiuhalisia mavazi yanamtambulisha mtu yeye ni nani. Naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Hapa Biblia inasema wafunikwe nguo za magunia. Mavazi ya magunia yalikuwa yanatambulisha ya kwamba ni ishara ya kuomboleza. Lakini yako pia mavazi ya kikuhani kwa ajili ya kazi za madhabahu. Katika Kutoka sura 28 na mstari wa 43, Haruni anapewa maelekezo pamoja na wanao wavae mavazi ya kikuhani kwa ajili ya huduma ya kikuhani katika madhabahu ya Mungu. Kitu ambacho nataka nikusaidie mtu wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba yako mavazi ya kikahaba ambayo mtu anapoyavaa yanamtambulisha ya kwamba yeye ni kahaba, hata kama yeye anajiona ya kwamba si kahaba. Mavazi ni ishara inayotuonyesha ya kwamba wewe ni nani. Daktari anatambulika kwa mavazi yake, mwalimu anatambulika kwa mavazi yake, mtu fulani askari anatambulika kwa mavazi yake. Ndivyo hivyo hata kahaba naye anatambulika kwa mavazi yake. Sasa naomba nikutajie ya kwamba mavazi ya kikahaba ni ya namna gani? Mavazi ya kikahaba yanajumuisha nini? Mavazi ya kikahaba yanajumuisha vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, vimini, suruali kwa wanawake na suruali za kubana kwa wanaume. Nguo zozote za kubana zenye lengo la kuonyesha umbile, kuacha kifua wazi, kwa mfano matiti, migongo, mabega, mapaja na kadhalika. Lakini pia vitopu. Haya ni mavazi machache ambayo nimekutajia, ambayo mtu akiyavaa anaonekana kuwa ni kahaba. Na kumbuka tunakotoka, tunajifunza ya kwamba utakatifu ni mwili na roho. Mavazi yana mchango mkubwa sana katika ufalme wa Mungu, na mavazi yanamtambulisha mtu wa dunia na mtu wa Mungu ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi ya kwamba tukivaa suti tumekizi vigezo vya kuwa na Mungu. Bado yako mambo ya ndani kama uongo, uchoyo, rushwa, tutazishughulikia. Mungu anachokitaka ni kuondoa uovu wote wa nje pamoja na ndani. Kwa hiyo yeyote anayevaa mavazi haya, anayevaa vimini, sketi fupi ambazo zinaonyesha mapaja yake. Unajua, nataka nizungumze na wewe kitu kimoja, nikwambie ya kwamba baada ya dhambi mwanadamu alionekana kuwa uchi mbele za Mungu. Ndiposa Adamu na Eva wakashona majani wapate kujistiri, lakini Mungu alipowatazama akaona ya kwamba bado hawajajistiri, akaamua kuwatengenezea mavazi, akaamua kuwatengenezea mavazi ambayo yaliwastiri hao wanadamu waliomwasi yeye. Kwa hiyo kwa mwanamke Anapokuwa anaonyesha sehemu zake za siri ambazo hazipaswi kuonekana, halafu mtu huyu anashika na Biblia, anaenda kanisani, anaomba sala zote. Nataka nikwambie wewe ni kahaba, ingawa yamkini ulikuwa hujui jina hilo, kwa sababu ni dhahiri tunapokutazama mavazi uliyovaa ni ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yanakutambulisha ya kwamba wewe ni kahaba. Hivyo vimini unavyovivaa, mwana wa Mungu, na tena unasali AGT, unasali TAG, unasali FPCT, unasali kanisa gani kubwa? Nataka nikwambie ya kwamba bado haujakamilishwa katika ibada ya Mungu aliye hai. Mavazi haya vimini, suruali kwa wanawake. Leo hii shetani amewaambia wanawake ya kwamba hata wao wanaweza kuvaa suruali, na tena amewadanganya, amewaambia ya kwamba ziko suruali za kike na za kiume.
Unataka utaki, ziko suruali za kiume na ziko suruali za kike. Suruali ya kiume haina hipsi, suruali ya kike ina hipsi. Suruali ya kiume kifuniko cha zipu kiko mkono wa kushoto, suruali ya kike kifuniko cha zipu kiko mkono wa kulia.
Ninaposoma maandiko sioni mahali ambapo Biblia imemtaja mwanamke akiwa amevaa suruali, isipokuwa ninaona suruali ni vazi ambalo linamtambulisha mwanaume. Hebu tusome kitabu cha Danieli. Yako maandiko mengi, unaweza ukasoma Kutoka 39 27 hadi 28. Utaona namna gani Biblia imetaja kwa habari ya suruali kama vazi kwa wanaume. Lakini nataka nisome Danieli sura ya 3 na mstari wa 20 hadi 21. Maandiko yanasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaka na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Biblia inasema Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru wakiwa wamevaa suruali zao. Kitu ambacho ninazungumza ni uongo wa shetani ambao anawahubiria watu wengi hivi leo ya kwamba hata mwanamke anaweza akavaa suruali. Nataka nikwambie mwanamke, hata kama hiyo suruali uliyoivaa wewe umeiona kwamba ni ya kike, nataka nikwambie ni uongo wa shetani ambao ameudanganya moyo wako. Suruali ni suruali, hakuna suruali ya kike. Suruali ni suruali, hakuna suruali ya kike. Mwanamke yeyote hata kama awe anajulikana duniani ni mhubiri mkubwa, lakini anavaa suruali, nataka nikwambie huyu ni kahaba, maana amevaa vazi la kikahaba, kwa kuwa mavazi ya suruali ni maalum kwa ajili ya mwanaume na wala sio mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kitu ambacho shetani amekileta hata katika elimu zetu. Anasema haki sawa, feminism movement. Anasema ya kwamba 50 kwa 50, kwamba mwanamke naye apewe haki sawa kama mwanaume. Nataka nikwambie ajenda ya shetani ipo hata pia kupitia elimu, iko hata pia kupitia serikali, ipo hata pia kupitia mifumo mbalimbali ya dunia inayoweza kuonekana ya kwamba ni sawa, lakini kumbe inampinga Mungu, kwa sababu nimekwambia ya kwamba dunia na mambo yake haviwezi vikampendeza Mungu, kwa kuwa Mungu wake ni shetani aliye hai. Kwa hiyo unapoona mfumo fulani wewe ukaushabikia ukazani ni mzuri, nataka nikwambie neno la Mungu ndilo mfumo unaotuongoza sisi kutujulisha ya kwamba ni mfumo upi ambao tunatakiwa kuufuata. Lakini hata katika historia ya miaka michache tu iliyopita hapa nyuma, vazi la suruali limekuja kupamba moto hivi karibuni. Ni kwa sababu shetani ameudanganya ulimwengu ya kwamba uko kisasa, ya kwamba mwanamke haki sawa, 50 kwa 50 haki sawa. Lakini nataka nikwambie, Biblia imesema mwanamke atatawaliwa na mwanaume. Kama mwanamke hataweza kulingana na mwanaume, kwa sababu kila mmoja ameumbwa katika nafasi yake. Haimaanishi mwanaume ni wa thamani kuliko mwanamke, lakini Mungu alichokifanya ni kwamba kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Na uovu mwingi katika makanisa ya leo ni huu, ya kwamba mwanamke hataki akae kwenye nafasi yake, anataka akae kwenye nafasi ya mwanaume, na matokeo yake ndio mashindano tunayoyaona, ndivyo vitu tunavyoviona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mahali unaponisikia, ewe mwanamke ambaye shetani amekuhubiria Na amekwambia ya kwamba unaweza kuvaa suruali. Nataka nikwambie, hata kama wewe ni mwanadini mzuri, lakini jambo hili linakutumikisha. Nataka nikwambie ya kwamba kama Yesu akija hivi leo, hautaweza kuwa na sababu ya kumuona. Najua mchungaji wako hajakwambia, najua padri wako hajakwambia, najua hata viongozi wako wa dini hawajakwambia, lakini unayo neema kuyasikia maneno haya, na ndio upendo wa Mungu, anataka kukusaidia usiangamie. Nataka nikwambie ya kwamba moja kati ya shuhuda ambazo Mungu amezishuhudia katika madhabahu tunayoabudu, wanawake wengi wako kuzimu kwa sababu wameshindwa kumtii Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Yes.
Tunashuhudia wanaume wanaovaa suruali za kubana. Mwanaume anavaa suruali hata wakati wa kuvua anapata shida. Ni Mungu gani anaweza kukupa vazi ambalo linaweza likakupa shida? Nguo zozote za kubana zenye lengo la kuonyesha umbile. Wakati mwingine unakuta vazi ni zuri tu, vazi ni refu tu, lakini namna lilivyoundwa ni kwa lengo la kuonyesha umbile la mwanamke, ni kwa lengo la kuonyesha nguo za ndani za mwanamke. Sasa kama kanisa litayakubali mambo haya, nataka niseme Mungu aliyekaa katika madhabahu hii sio Mungu ambaye tunamhubiri, kwa sababu Mungu aliyekaa katika madhabahu ya kweli ni lazima atakemea mambo haya, ni lazima atazungumza kwa habari ya mambo haya. Yako mavazi ambayo yana lengo la kuacha kifua wazi. Ni vazi ambalo unakuta mabega yako wazi, makwapa yako wazi, kitovu kiko wazi. Mavazi ya jinsi hii ni mavazi ya kikahaba, kwa sababu yana lengo la kuwavuta wanaume wengi wapate kuzini na huyo mwanamke, hata kwa kumtazama na kumtamani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mavazi ambayo mtu akiyavaa yanakuwa yamemilikiwa na mapepo moja kwa moja. Ndio maana yako mambo mengi utaomba lakini hayatoki, kwa sababu shetani anapokuona unamiliki vitu vyake. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, hauwezi ukatakasa kitu kilichomiliki ya shetani. Cha shetani ni cha shetani na cha Mungu ni cha Mungu. Mamlaka tuliyopewa inatenda kazi kiuhalali mbele za Mungu, haitendi kazi kinyume cha Mungu. Hatuwezi tukasema kwa sababu mimi ni mama askofu, kwa sababu mimi ni mchungaji, nitatakasa kitu hiki kiweze kuwa cha Mungu, kwa sababu shetani, Mungu wa dunia hii, amebuni vitu vyake. Kwa hiyo yako mavazi ambayo yenyewe mtu akiyavaa, mapepo na maroho yote ya ukahaba, maroho yote ya uasherati na uzinzi lazima yaingie kwa fujo ndani ya mtu huyu, kwa sababu lile vazi alilovaa ni miliki ya pepo, ni miliki ya shetani. Na ndio maana utakuta haukuwa na tabia fulani, lakini ulipovaa vazi fulani tabia hiyo ikaja ndani yako. Kwa nini? Ile roho ilivuviwa katika vazi ile, na ile roho ndiyo ambayo inakusababisha hata saa hii uwaze uzinzi, uwaze uasherati. Nataka nikwambie ya kwamba yako mavazi ambayo yanamilikiwa na shetani, yanamilikiwa na mapepo, ambayo ukiyavaa roho ya shetani lazima ije ndani yako.
Amen.
Na mavazi mengine ni maalum kunyonya nguvu za Mungu ndani yako. Yaani ukiyavaa hata ule utukufu wa Mungu lazima uondoke ndani yako. Kwa mfano, leo hii tunashuhudia watumishi wa Mungu wanavaa jezi za timu za mpira. Na tuzungumze tu kweli, tuzungumze kweli ya injili ya neno la Mungu, ya kwamba acha dunia ibaki kuwa dunia na Mungu abaki kuwa Mungu.
Yes. Yes.
Kanisa la kweli la Mungu haliwezi likachanganywa na ushabiki wa mpira.
Hallelujah.
Mchungaji yoyote, askofu yoyote, ama mtumishi yoyote aliyeyakubali mambo haya hamtumikii Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anamtumikia shetani, mungu wa dunia hii.
Yes.
Hakuna mwenda mbinguni atakayevaa vazi ya jezi za timu ya mpira akamwona Mungu aliye hai, kwa sababu kama nyuma ya timu za mpira uko uchawi na uganga na vitu kama hivyo, ina maana ninapovaa ninajitambulisha kuwa miliki ya nguvu ambayo inatenda kazi kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Achana na hao manabii wa uongo, watumishi wa uongo ambao wanahubiri katika madhabahu zao, wanatabiri mpira. Nataka nikwambie Mwana wa Mungu. Karama ya Mungu haitumiki katika mambo ya dunia hii. Karama ya Mungu inatumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hakuna unabii wa kutabiri mpira, hakuna unabii wa kubashiri mpira. Unabii wa Mungu ni kulionya kanisa la Mungu na kulitengeneza kanisa la Mungu, kumuona Yesu aliye juu.